Wanawake TV.
Katika Kuadhimisha Siku ya Mwanamke Duniani leo Machi 8, 2023, Mkuu wa Chuo cha Mwalimu Nyerere Profesa Marcellina Chijoriga amewasihi wazazi kuwekeza katika kusomesha mtoto wa kike. Hayo ameyasema katika mkutano wa Women Management Africa WIMA uliokutanisha wanawake katika kutoa elimu ya namna ya kujiamini na kushiriki katika nafasi za uongozi.
Nimshukuru Mungu kwa kuwa mwanamke. Kunipendea kwa mwanamke. Sio kwamba ningezaliwa kiumbe kingine ingekuwa sio tofauti, lakini naomba nishukuru Mungu kwa kuwa mwanamke. Kwa siku ya leo ambayo ni siku ya wanawake duniani. Kwanza tunachopenda kukumbusha watu wengi kwamba ile mkutano wa Beijing ulisaidia kutambua sisi wanawake changamoto zetu na nini kifanyike ili kusaidia akina mama. Sasa kwa leo hapa kwenye mazungumzo ambayo tumekuwa nayo ya Women International Management in Africa, hapa tunaongea kuhusu namna nafasi ya mwanamke. Kwa forum hii mada ya kwanza hapa nimeona inaongea kuhusu wasichana ambao katika umri mdogo, lakini pia kuna swala la wanawake kushiriki kwenye mambo ya mabenki, lakini pia katika kutunza mazingira. Baadhi ya mada ambazo tunaziona hapa. Labda niseme kitu cha kwanza kwa ajili ya wanawake, ili tuweze wanawake kujitambua. Naomba kwa kila mama ananisikia na baba anasikiliza, somesha mtoto wako wa kike. Ukitaka huyo mwanamke awe mwanamke bora, lazima asome. Mimi hapa nimesoma, ndio maana niko hapa. Na watu wanaofahamu stori yangu kwamba babangu alifariki na niko hapa kwa sababu nilisoma. Na kwa hiyo hakika ukiwekeza kwa mtoto wa kike, umewekeza kwa mtoto wa kike, lakini umewekeza kwa mama, umewekeza kwenye familia. Kwa hiyo naomba tuwekeze kwa kina msichana ambaye atakuwa mama na pia atakuwa mlinzi wa familia. Lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa kufanya tunapoongea sasa hivi, na sasa hii ni kwa wanawake wote, lazima tujifunze kushirikiana, tujifunze kusaidiana. Lakini kikubwa sana sisi wanawake tunachokosa kufanya kuingia kwenye majukumu hasa yale ya kiongozi ni kuto kujiamini. Wanawake lazima tujiamini. Mara nyingi tunapewa nafasi, na mimi hapa niseme ukweli, nimeaminiwa mara nyingi na marais. Mimi hapa nilipo hapa nimefanya kazi na marais karibu wanne ambao nimepata hizo nafasi. Sasa unapoaminiwa, lakini lazima mwenyewe ujiaminishe. Na unachaguliwa sio kwa sababu ni mwanamke, ni kwa sababu unaweza. Na uwezo, nirudie kusema, uwezo unatokana kwa sababu wewe umesoma. Na naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kwa nafasi ambayo naifanya sasa hivi kama mkuu wa shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere. Lakini naomba nimpongeze yeye kama mama, kama mwanamke, kwa sababu kwa mara ya kwanza Tanzania tuna mwanamke rais. Naomba watu wafahamu kwamba tunapomwona mama yule hatumuoni kama mama, lakini tunamuona kama mwanamke mwenye uwezo. Na wote tunasikia mama anavyofanya kazi. Amefungua milango ya biashara, amefungua nafasi, uhuru wa waandishi wa habari, mambo mengi mama anafanya. Amesema kazi iendelee, lakini maana yake kwamba zile kazi ambazo acha mwenzake mrithi wake ambaye Mheshimiwa Magufuli ameendeleza. Lakini pia kuna mambo mengine amefanya mwenyewe. Amesema kuhusu 4 R's. Naomba watu wazielewe ni nini anapoongea mama zile 4 R's. Na moja ya mwisho ambayo anasema ni rebuilding, maana yake kujenga uchumi. Nani asita kujengea uchumi? Kwa hiyo naomba tumsupport mwenzetu mama huyu. Tunabahati kuwa na mama rais Mtanzania mwenzetu ambaye amezaliwa hapa Tanzania. Kwa hiyo naomba kwa siku ya leo tusherekee vizuri kama wanawake. Naomba nirudie kusema tena, wekeza kwa mtoto wa kike, mpe nafasi ya elimu.
Kwa upande wake Mkurugenzi wa WIMA Naike Moshi amesema changamoto kubwa kwa wanawake wengi ni ukosefu wa elimu, ambapo asilimia 32 ya wasichana ndio wanaomaliza elimu ya sekondari.
Tumegundua kwamba kumpata mwanamke kiongozi ni kazi rahisi. Tunaanzia sasa hivi kuwaza kuhusu yule mtoto anapoanza kuwa msichana mpaka anafika kule kwenye kiti cha uongozi, huyo mtu amepitia mambo mengi. Kuna changamoto nyingi. Kwanza elimu. Hapa tumetoka kusikiliza kwenye summit, dada anasema asilimia 32 ya hawa young girls, hawa wasichana ndo wanaomaliza secondary school. Imagine asilimia 32 wamewazidi tena wanaume asilimia 29. Hapa inakuonyesha yani wanawake wengi, wasichana wengi bado hawana access to education. Kama mnavyojua elimu ndo kila kitu. Mimi nimefika hapa kwa sababu ya elimu. Elimu inatufanya tunatoka katika ujinga, tunajifunza mambo mengi mpaka tunafika huku.
Kwa hiyo inabidi tuanze kuanzia chini huku kwenye grassroots, kule kijijini, tujue zile changamoto tuzitatue ili tuweze kumpata huyo mwanamke kiongozi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo. Changamoto nyingine ambazo tunakutana nazo ni mambo ya fundraising. Kwa miaka hii 5 watu wanatuona sisi WIMA ni kama event tu, wale wanafanya event, wanafanya event imeisha basi. Lakini kuanzia miaka hii 5 tunapoendelea, kuanzia mwaka huu tumekuja na program mbalimbali, program za kusaidia SME, za wafanyabiashara wadogodogo wapate access to finance, wapate pesa. Pesa ndo kila kitu. Tunaamini kwamba hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wakiwezeshwa watakuja wakuwa wafanyabiashara wakubwa na hawa watakuwa viongozi. Pili, tuko kwenye eneo la green economy. Kama mnavyojua sasa hivi tumeongea mambo ya clean cooking, green economy, tutaenda kwenye mambo haya pia. Na tatu, inclusive leadership. Yaani kwamba katika uongozi tunahakikisha, je, mnawahusisha wanawake? Kuna watu hapa sasa hivi hata mabodi wanawake hawapo, wanaume tu. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba wanawake pia wanapata nafasi mbalimbali katika uongozi, katika kazi, pia waonekana kwamba wana uwezo. Na mwisho katika hii program yetu tunaamini kwamba tufanye mentorship wale ambao wasichana au wale viongozi ambao wanaoibukia, emerging female leaders. Kuna wale wadogo wanataka kuwa, tunawaandaaje? Lazima tufanye mentorship, lazima tufanye coaching ili wafike kwenye hizo nafasi za uongozi. Kwa hiyo sisi kama WIMA ndani ya hii miaka 5 tumeona changamoto bado huku chini ni nyingi. Kwa hiyo sasa hizo inabidi tuanze kuzitatua hizo changamoto ili tuweze kumpata mwanamke kiongozi. Kwa sasa WIMA tunaanza kwenda kutafuta mwanamke ambaye atasimama katika kampuni miaka 5 ijayo. Tunaenda kutafuta mwanamke atakayekuwa rais hata miaka 5, miaka 10 ijayo. Tunamwandaaje huyo mwanamke? Ndo hapa WIMA itaenda kuhusika.
Wanawake TV.